Tuko tunaongelea issue ya Kibu Denis. Kibu Denis ni mfanyakazi tu kama wafanyakazi wengine. Sawa. Mimi kama shabiki siwezi kumhukumu sana Kibu wala siwezi kumuongelea zaidi, ila naongea tu kama mtu wa mpira. Kibu ana mambo mengi ambayo amefanya ameondoka. Kwa tafsiri yangu mimi, nilitoka kuongea hapa kuhusu usajili uliofanywa msimu huu. Ni usajili wa watu wa kufanya kazi. Sawa. Sasa huenda mtu kanusa hatari kama bwana hapa anaenda kukalia mbao ndefu. Sawa. Timu ilikuwa inampotea lakini ilikuwa naimbwa kama star. Kwa sababu Kibu alikuwa anacheza mechi zote ambazo Simba alikuwa na alikuwa anaonekana star. Sasa kama amenusa, hii Joshua Mutale hii, hii Okejepha hii naenda kupotea. Mtu akaamua kujivunja, kama atakuwa amefuata taratibu, hakuna shida.
Yaani kiujumla hapo Kibu kakimbia anaogopa kwa mashine mlioshusha.
Yaani kwa tafsiri iliyopo, wewe kama umeongezwa mkataba na kweli umetangazwa, kwa nini unaondoka? Na kama umeondoka umejipeleka kwenye timu mwenyewe, mbona wakala wake amekuja na maneno kwamba mchezaji amekosea 1 2 3? Ni kwamba yeye akashanusa hatari hapa, kama mashine zilizoletwa hizi hapa siwezi kacheza. Kwa tafsiri hiyo sasa ndio inakujia kwamba Simba imesajili. Ukisikia ubaya ubwela, wazee vijana wamekuja kufanya kazi.
Unasema ubaya ubwela, na ubaya ubwela ndio unafanyia Kibu Denis Prosper. Huenda kwa taarifa ambazo ziliopo huenda akaenda upande wa pili. Ndio maana jana Ally Kamwe Shaban anazungumzia kwamba kuna Rastaman anakuja ndani ya klabu Young Africans. Ndio Kibu hao?
Tena umekuja eneo zuri sasa bwana. Yaani hapo sasa umenigusa penyewe. Unajua wala kuna vitu vingine sometimes yani unawaza sana lakini unasema okay sawa, acha mambo yaende yalivyopangwa. Hawa kama labda watakuwa wanamchukua Kibu, itakuwa sio mchezaji wao wa kwanza kumchukua kutoka Simba. Hasa unajiuliza, wachezaji hao wakiwa Simba ni wabovu, sawa? Lakini wakishaachwa na Simba kwa huo ubovu sasa ambao utaonekana baadaye, wao ndo wanakuwa mastaa kule. Lakini kwa tafsiri nyingine, sio yeye tu huyo Kibu, kuna wengine wako kule, sawa? Hao walioenda huko unajiuliza okay sawa, si mastaa? Kwa nini mnawapa mkataba wa mwaka mmoja? Lakini ukirudi tena unasikia tafsiri za maneno yao wanaoongeaga wenyewe. Usajili wao ni wa kujifurahisha. Sasa angalia, sisi tuko kwenye mipango yetu, hatutaki kuongelea wao zaidi. Lakini unajiuliza kwamba mimi najisajili kujenga timu, wewe unasema nasajili watoto, ila nasajili kwa mpango wangu mimi, alafu hao nao waacha unawachukua. Sasa hapa tafsiri inanijia kwamba napata hofu. Kuna kipindi tunalalamika maduka maduka, sasa napata hofu kwamba kwa nini mtu ametuhumiwa anafanya biashara na mtu huyu hapa biashara haramu, lakini mwisho wa siku anasema sijafanya. Akiachwa akifukuzwa kazi ile sehemu, anakimbilia kule kule alikokuwa anatuhumiwa. Alafu kipindi hicho unaniadhibu nikiwa na hawa watu wakiwa wabovu, leo wamekuwa mastaa. Ila sasa mara nyingi mimi sipendaki kuongea sana kuhusu hawa jamaa. Mara nyingi najikita kwenye timu yangu, kwa sababu ukiongelea hawa hutawamaliza, kwa sababu siku zote wao wanasubiri sisi tufanye mambo wafuate. Kwa sababu hata ukiangalia wakati tunaanza siku ya Simba, wiki ya Simba, yaani masuala ya Simba Day, walikuja wakaponda, lakini mwisho wa siku na wenyewe wakaja na tamasha lao, japo linaenda sasa kwa kusuasua, kwa sababu lazima afungulie mbwa. Tukaja na kispika mtaani, wakasema watu wanajua wachezaji fulani wanamjua, hawezi sio lazima tuwaite. Mwisho wa siku tunaona nao wanatembea na vispika. Sasa mara nyingi mimi siumiziegi kichwa.
Wao ni wamefungulia mbwa.
Inajulikana. Hivi unaweza ukalipa hela yako pale Taifa uvunje geti ukanyagane? Inawezekana? Sisi tunapanga mstari pale. Sisi tumelipa na tiketi yangu napita mstari. Kwa nini kanyagane? Anayekanyagana hana uhakika ndani anaenda kukaa. Lakini mimi pia siwalaumu. Kila tunachofanyaga sisi kwetu kwao ni kibaya. Unajua kwa nini? Ikiwa hujai kusifu unakuwa mwepesi wa kukosoa. Yaani wewe unasubiri tu makosa kwamba upitie hapa, ufanye hivi. Ndio ila sasa Simba tunafanya yetu kivyetu. Tulikaa tumepoteana misimu mitatu. Ulisikia wapi Simba analalamikia TFF? Simba tunalaumiana wenyewe, tena kulaumiana kwenyewe kwa kujenga, sio kwa kubomoa. Na ndio maana umeona Ahmed Ally amezidi kuwa bora, hajawahi kwenda kwenye media akagombana na watu, kwa sababu anaamini kweli mpira una vipindi vya mpito. Anaulizwa maswali ya mitego, lakini yeye bado anayategua kwa sababu anajua ni mpira. Sasa wenzako waende waharibu mechi moja, utasikia TFF yote Simba sijui nini sijui nini. Hasa ndio kipindi hiki sisi tumeamua, tuliteleza, tumeamua kujenga timu. Aliyeondoka ameondoka kwa sababu muda wake, mchezaji ni mkataba, hawezi kuwa bora miaka yote.
Kama imefika muda ndio.
Wao wamezindua jezi, Mkazungumzia kwamba jezi ni kama mtu ameenda kununua kina mama kanga, batiki zile, Batiki.
Ndio. Batiki. Usifiche fiche bwana, batiki.
Na nyie mkazindua jezi yenu, nyie ndio mlio kwanza kuzindua jezi yenu.
Batiki. Wa kwanza.
Wakazungumzia kwamba mmezindua sanda ya kuwazika tarehe 8.
Ndio.
Boy.
Yaani iko hivi. Unajua kuna muda unaambiwa ukiwa na mgonjwa mahututi usimcheke, ukiwa na maiti ndani usimcheke mwenye mahututi. Kwa sababu yaani ukiwa na maiti ndani ukimcheka.
Unamaanisha nini?